Jambo mpenzi mtazamaji, na karibu kwa kipindi cha Christian Advice on Herbal Medicine, shirika ambalo limejengwa kwa misingi ya Kikristo. Mie hapa ni Daktari Ann kutoka shirika hilo. Tunatibu na dawa za kiasili na tunatibu na Mwenyezi Mungu anaponya. Basi jioni hii mtazamaji wetu, tunataka tuangazie ugonjwa wa prostate, ugonjwa ambao umesumbua wazee wengi sana. Na ugonjwa huu ni ugonjwa ambao huziba njia za mikojo. Unapata kwamba wazee wengi as we are talking now wako na catheter, ha? Njia za mikojo ziliziba, na baada ya kuziba basi wana mpira ambao unasaidia hao kutoa mkojo nje ya mwili. Na wengi ambao wako na hili tatizo, ukiongea na hao watakuelezea kwamba hawaelewi ilianzaje ama hakujua. Na kitabu cha Methali 22 mstari wa 3 huwa kinasema kwamba mtu mwenye busara huona hatari akajificha, lakini yule ambaye hana uzoefu hutokezea mbele na anaumia, anarudi kusema ningelijua. Kwa hivyo ni dalili zipi mtazamaji ambazo utaona na ukajua kwamba hizi ni dalili za ugonjwa huu wa prostate? Dalili ya kwanza ni frequent urination at night. Unapata kwamba wazee wengi ambao wanapatwa na haya magonjwa huwa wanakuwa na ile zoea kutoka mara nyingi usiku. Unapata kwamba ameenda haja ndogo mara nyingi, lakini hatajua kwamba ni ugonjwa huu ambao unamuandama. Basi unapata wengi huwa wana complain ati siku hizi naenda haja ndogo ndogo mara nyingi, lakini asijue kwamba ni dalili ya prostate. Dalili nyingine ni mikojo kuchoma, burning sensation while passing urine. Unapata kwamba wakati mikojo ile inatoka, basi huwa inachoma, mtu anachomwa. Hiyo ni dalili nyingine mtu anaweza ona pale nyumbani kwamba anayo na akatembelea daktari, kwa sababu tunaangazia dalili za prostate. Dalili nyingine ni erectile dysfunction. Unapata kwamba zile nguvu za kijinsia huwa zinapungua. Dalili za prostate. Dalili nyingine ni lower back, pale nyuma ya mgongo na around the pelvic region. Unapata kwamba mtu anaumwa kabisa, kuna maumivu na yale maumivu yanakozesha raha. Miguu inachoma na unapata za zingine hata mtu anakuwa na uzito fulani, yani mwili unachoka tu na huwezi jua unachoka kwa nini, kuchoka ambao si ya kawaida, na unasikia mwili ni mdhaifu. Wengine huwa tumbo inafura na gesi inajaa. Unapata kwamba wengi hata akianza kuwa na lile tatizo la mikojo, na unapata pia njia ya haja kubwa huwa inafunga. Unapata kwamba hata kwenda haja kubwa inakuwa ni shida, na inakuwa kwamba za zingine hata haiko, inakuwa kwamba ni matatizo ambayo yanamuandama polepole, asielewe kwamba hizi ni dalili ambazo mtu anaweza ona na akajua kwamba ana ugonjwa wa prostate. Na wengi wakati wa haja ndogo huwa ile mikojo inagwama, unapata inagwama, na akienda kujisaidia nasikia ni kama imeisha, akitaka kutoka tena aende, unapata muda kidogo tena amerudi, anasikia ni kama ile mikojo haikuisha kabisa, ni kama haja empty ile mikojo kabisa kwa blada. Sasa unapata kwamba ni matatizo ambayo wengi wako nayo, lakini hawaelewi kwamba baadaye asipoenda mapema kumuona daktari atibiwe, unapata kwamba wengi wakienda wanaambiwa kwamba amepatikana na prostate. Wengine ni prostate inaweza kuwa na kansa ama yenye haina kansa. Na matatizo haya wengi wana ile dhana ya kusema kwamba lazima mtu aende apasuliwe. Habari njema ni kwamba Christian Advice on Herbal Medicine, shirika ambalo limejengwa kwa misingi ya Kikristo, na tunatibu na dawa za kiasili. Hatufanyi upasuaji wowote kwa wazee ambao wana matatizo haya. Wengi utapata kwamba wameenda hata wamebukiwa, ama mwingine ameambiwa kwamba aende upasuaji, lakini umri unakataa kwa sababu yule mzee labda hana nguvu ya kutosha, labda amekuwa anemic, labda hana ile nguvu ya kustahimili upasuaji. Tafadhali, habari njema ni kwamba shirika hili ambalo limejengwa kwa misingi ya Kikristo, tunatibu magonjwa haya ya prostate na tunatibu kiini chake na yanaisha kabisa. Yaani zile njia za mikojo zinafunguliwa, na unapata baada ya zikifunguliwa, baada ya kufunguka, unapata kwamba ile mikojo inatoka kwa njia ambayo inafaa. Dalili nyingine ni kwamba unaweza pata hao wazee ambao wana matatizo kama haya, hata kurusha mikojo mbali inakuwa ni shida.
Na akirusha mikojo atarusha chini ya miguu yake, hawezi, hana ile pressure ya kurusha mikojo mbali. Unapata tu ni matatizo, na huyu mtu anashindwa atafanya namna gani, kwa sababu ni tatizo ambalo limempata. Aliona zile dalili, lakini labda hakujua kwamba ni dalili za prostate. Na kwa nini tumeona tuangazie ugonjwa huu? Kwa sababu tumeongea na wazee wengi, wanatuambia hakujua dalili zake ni zipi. Na ndiposa unapata kwamba kipindi hiki kinaletwa ili kikuelimishe. Madaktari tunasema prevention is better than cure, yaani kuzuia ni bora sana kuliko kuponya. Kwa hivyo ukiona hizi dalili za mikojo kutoka za zote usiku, mara nyingi usiku, haja ndogo inachoma, haitoki jinsi ambavyo inatakana, pressure ya kutoa ile mikojo haiko, na za zingine unapata kwamba around the pelvic region unaumwa, lower back unaumwa, na unasikia miguu inachoma kabisa na miguu ni mizito. Unapata kwamba kuna maumivu hata kwa joints, dalili za prostate. Mtazamaji, sio ugonjwa wa prostate peke yake ambao hatufanyi upasuaji. Kuna wale ambao pia wako na goita ama uvimbe. Na habari njema ni kwamba katika shirika hili ambalo limejengwa kwa misingi ya Kikristo, mtazamaji, ningependa ujue kwamba hatufanyi upasuaji wowote. Ukiwa na tatizo lolote ambalo linahitaji upasuaji, basi hatufanyi upasuaji. Na kuna wale pia huwa wanasema kwamba wana matatizo na sehemu zao nyeti, labda zile sehemu nyeti zimefura, kuna sehemu ambazo zimefura, kuna sehemu ambazo unapata zinaleta shida kwako. Tafadhali tembelea shirika hili ambalo limejengwa kwa misingi ya Kikristo. Mie Daktari Anne nitatibu na Mwenyezi Mungu atakuwa mponyaji wako. Kitabu cha Ezekieli 47 mstari wa 12, kando kando ya vijito vya maji kila namna ya miti itoao chakula itamea, majani yake hayatanyauka, wala miti hiyo haitaacha kuzaa matunda. Itazaa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu inapata maji yanayotiririka kutoka maskani pa Mungu. Matunda yake yatakuwa ni chakula na majani yatatumika kuponya magonjwa. Ugonjwa huu wa prostate pia hufanya wanaume wapunguze zile nguvu kabisa. Mtu anakuambia ako katika ndoa, amezaa watoto, ako na mke, lakini mambo ya ndoa, kutekeleza haki za ndoa inakuwa ni tatizo kwake. Ningependa kueleza wasikizaji wetu kwamba, watazamaji wetu kwamba na wasikizaji kwamba tuna dawa inaitwa Anza for Men, a combination of time-tested herbs, proven value in testing male sexual problems associated with anxiety and stress, and are very useful in common complaints like natural emissions, spermatozoa, and premature ejaculation, which when untreated may lead to feeling of sexual inadequacy and inferiority complex. Na side effect hakuna. Kwa hivyo ukiwa na tatizo lolote la kiafya, tembelea shirika hili. Tunatibu kiini cha magonjwa na sio dalili ya magonjwa. Kila siku ya Jumatatu unakuja Kakamega, New Mama Watoto Supermarket Building, second floor, room number 108. Siku ya Jumanne tunapatikana Mumias, na Mumias ni Jembe Guest House. Wednesday tunapatikana Mbale, opposite Hambale Polytechnic, Kegoe Road. Kila siku ya Alhamisi tunapatikana mjini Kisumu, na Kisumu ni nyumba inaitwa Swila House ambayo inapatikana karibu na msikiti ambao uko karibu na railways. Ukija pale utatupata kila siku ya Alhamisi. Kitale ni Ijumaa, Mazo Plaza room number 24, na kila siku ya Jumamosi unakuja Bungoma, Serengeti Building, ground floor, room number 7. Mtazamaji wetu, njoo na shilingi 2000 pesa za vipimo. Matibabu yetu yanaanzia kwa laboratory, lazima upimwe ili tuweze kujua kinachosababisha shida yako, na tunatibu kiini. Dawa hizi zinatibu chanzo cha ugonjwa na sio dalili ya ugonjwa. Basi ukija pale njoo na shilingi 2000 ni pesa za mahabara. Kumwona daktari hakuna hela unalipa. Na nambari ambayo unaona hapo chini ya runinga ndiyo nambari yetu ya mawasiliano, 0722367313, 0722 367313. Ukitaka mawasiliano yoyote nasi, Basi utatumia hiyo namba, na huo ndio utaratibu wa kila wiki. Ukija nitakutibu mie Daktari Ann, na Mwenyezi Mungu atakuponya. Tumeangazia ugonjwa wa prostate na kuna magonjwa mengine ambayo pia shirika hili linaangazia. Mtazamaji, unaweza kuwa pale nyumbani na umesumbuka sana na ugonjwa wa high blood pressure, shinikizo ya damu. Tunatibu kile ambacho kinasababisha ugonjwa wa pressure. Wengi ukiongea nao watakwambia ni mawazo, na dunia hii hakuna mtu ambaye hawazi, kila mtu huwaza. Kwa hivyo ukija pale tutakutibu na dawa za kiasili ambazo zinatibu chanzo cha ugonjwa wako. Sijui kama mtazamaji una habari kwamba tuna dawa ya kisukari, diabetes. Wale ambao wamehangaika sana na magonjwa ya kisukari, unapata kwamba wakati pancreas imefail na imekosa kutoa ile hormone inaitwa insulin, ibalance glucose na protein ndani ya mwili, basi kuna watu ambao wamekaa na ugonjwa wa kisukari. Dawa hizi za kiasili zina nguvu na uwezo wa kuangamiza matatizo ndani ya miili ya watu. Magonjwa ya ulcers, vyakula fulani haukuli, unapata tumbo ikikula, ukipata kile chakula unapata tumbo inajaa, gesi inajaa, kiungulia, na za zote unahisi kichefuchefu. Unapata kwamba ukila chakula unapata kwamba kile chakula kimekosa kusikizana na mwili. Ulcers, ugonjwa ambao unasababishwa na bakteria inayojulikana kama H. pylori. Tuna dawa ya kutibu kiini cha ulcers. Na ukienda kwa daktari yoyote upimwe, uambiwe kwamba umepatikana na asidi nyingi tumboni ama gesi nyingi tumboni, moja kwa moja inatakana uelewe kwamba umeambiwa uko na ulcers. Na ulcers wengi wana ile dhana ya kusema kwamba haiponi, utakaa nayo. Hamna mambo ya kukaa na ugonjwa katika ulimwengu wa dawa za kiasili. Hizi ni alternative medicine ambazo zinatibu kiini, chanzo cha magonjwa na sio dalili ya magonjwa. Saa zote unasumbuliwa na typhoid. Ukienda kupimwa kila mara lazima upatikane na typhoid. Na typhoid inaletwa na bakteria ambayo inajulikana kama salmonella. Mahali popote pana uchafu, maji chafu, chakula ambacho kikuandaliwa kwa njia ya usafi, basi elewa kwamba utapatikana na bakteria hii. Christian Advice on Herbal Medicine. Mtazamaji, tunatibu kiini cha magonjwa haya na sio dalili ya magonjwa haya, tunatibu chanzo. Kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3, mtazamaji, kinasema kwamba yeye ndiyo husamehe makosa na anaponyesha magonjwa yote ndani ya miili ya watu wake. Kwa hivyo elewa kwamba ukiwa na tatizo lolote la kiafya, tembelea shirika hili ambalo limejengwa kwa misingi ya Kikristo. Mie hapa ni Daktari Ann kutoka shirika hili, natibu na Mwenyezi Mungu anaponya. Genesis chapter 1:29. Basi Mwenyezi Mungu ndiye alichipua miti kutoka ardhini na akaweka nguvu za kutibu ndani yake. Basi tunatibu na hizi dawa na zinatibu chanzo, kile kiini cha ugonjwa na sio dalili ya ugonjwa. Mtazamaji, Yohana 8 mstari wa 32, wakati watu watajua ukweli na ile kweli itawaweka huru. Dawa sio chakula unaanza kunywa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 1 ama kumeza na hauponi. Basi kuna dawa ambazo zinaondoa kiini cha magonjwa na sio dalili ya magonjwa. Mtazamaji, naomba nipunge hewa kidogo, nikirejea usibanduke kwenye TV yako. Tunaendelea kuangazia magonjwa mengi ambayo yanashughulikiwa katika shirika hili na yanatibiwa namna gani, na ukipona basi utabadilisha wimbo ndani ya kinywa chako cha magonjwa na uweke wimbo wake Mwenyezi Mungu.